Baba Askofu, Mama Esther na jamii yako, jamii ya mwenda zake, PC wetu mpendwa, mawaziri ambao wako hapa, Waziri James Macharia, waziri ambaye ako na wizara kubwa sana kuliko zingine zote, waziri wa devolution Mheshimiwa Eugene Wamalwa, karibu sana wageni, karibuni. Wajumbe wetu wabunge ambao wako hapa, ma MCAs, wakazi wa Sitatunga. Kwanza kabisa mwenda zake Bwana Etemesi alikuwa PC kwa miaka mingi, na kama ingekuwa ile desturi ya kitambo, ingekuwa ni sisi ma PC ambao tuko hapa ndio tungeweza kumzika. Ningependa tu kabla sijasema lolote niwaamshe wale ma PC wastaafu ambao wako hapa. Nimeambiwa kuna Bwana Morris Mahanu, kuna wale ambao pia walikuwa ma PC kitambo wakarudi kwa ofisi. Tafadhali mahali mko, Bwana Morris Mahanu na Bwana David Jakaiti, asante sana. Pia kuna watawala wa sehemu hii, Bwana County Commissioner wa Trans Nzoia Bwana Ojwang yuko hapa, Deputy County Commissioner Trans Nzoia East yuko wapi? Bwana Mwala yuko pale. ACC wa sehemu hii ya Kaplamai yuko pale. Kuna chief ya Sitatunga na assistant chiefs wako hapa. Mimi kwa niaba yangu na niaba ya wenzangu regional commissioners ambao sisi wote tuko wanane, ningependa kuchukua nafasi hii kuleta rambirambi zangu za dhati sana kwa familia ya marehemu Etemesi. Marehemu Etemesi ni kati ya wale ma PC ambao walikuwa trailblazers, walitutangulia sisi na sisi tunafuata nyayo hizo. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi hapa kama DO hapa Kaplamai, na wakati nilifika hapa, wakati nilijua tu nimekuja, DO mgeni amekuja, yeye mwenyewe alitaka kuja kwa ofisi kuja kunitembelea, lakini mimi nikaambia yule chief kwamba anilete kwa boma la mzee. Na wakati huo vile governor amesema, kumsalimia tu PC awe serving ama retired ilikuwa ni jambo kubwa sana. In fact, DO ulikuwa haumheshimu PC, ulikuwa unamuogopa. Lakini wakati nilikuja kwa boma hapa, tukaongea na mzee, akanitembeza hapa, akanionyesha kanisa alikuwa amejenga. Kanisa ilikuwa ndogo sana na vile ilikuwa hata ni ya matope, na akasema amejitolea anajenga. Na ukiongea na yeye unaanza kujua kwamba kweli unaweza kuwa mtu mkubwa na bado ukue humble. Na tumesoma so many attributes kutoka kwake ambazo mpaka sasa zinatusaidia. Ile jambo tu ningependa tu kusema kwa sasa, kwa sababu muda pia ni mchache, ni kwamba wakati Mungu amekubariki na amekupatia nafasi, lazima pia uangalie, ufanye ile nasema ile environmental assessment. Utaona kwamba kuna watu wengi sana ambao hata wanakushinda wewe kiakili, kiujuzi, lakini Mungu amekuchagua wewe wakati huo. Hata bishop kila anakaa hapa, najua katika hii kikao kuna wale watu ambao wanaweza kuwa hata bishop kumliko. Mungu akikubariki amekuchagua kwa sababu Mungu hajakubariki ili ujibariki wewe mwenyewe. Mungu anakubariki ili ukuwe baraka kwa watu wengine. Ni jambo la muhimu kabisa, maana yale mambo mingi ambayo tutamkumbuka PC sio maneno ambayo alijifanyia yeye mwenyewe, sio ile magari alinunua, sio ile majumba ambayo alijenga. Yale mambo ambayo tutamkumbuka Bwana PC nayo ni yale mambo alifanyia wengine.
Ile mtu atasema kwamba niko hapa kwa sababu Bwana Etemesi alinifungia barabara, alinisaidia namna hii, alinilipia fees ama alisaidia kwa njia moja kama nyingine. Kwa hivyo nabarikiwa ili ubariki wengine. Viongozi ambao mko hapa, sisi tunafanya kazi huko huko nje na tumezunguka, especially wanasiasa. Tafadhali, ukijenga barabara, hujengi barabara ili mwenyewe uitumie, ama hujengi shule ili wewe mwenyewe usomee hapo. Ufanye kitu ili kufaidi wewe. Tuko na kazi kule Laikipia, juzi nimekuwa kule mahali inaitwa Mkutani. Nikienda kufanya baraza, hata mjumbe wa sehemu hiyo mwenyewe hangeweza kufika pale, maana hakuna barabara. Mimi niliruka na ndege ndio, lakini alitakana kuja na barabara na hakuja, hakuweza kufika pale kwa sababu watu wanakaa kule kichakani, wanakaa na majangili huko, barabara hakuna. Mtu umekaa miaka 5, alafu baadaye utaenda kutafuta kura tena, kupotezea watu nini? Wakati. So kama unapewa nafasi, tafadhali jiangalie, ujue umepewa nafasi kufanyia nini, maana uko na uwezo. Just a matter of being focused. So tunamshukuru Bwana Etemesi, yale mambo alifanya kuanzia chini. Watoto wamesema hata walikuwa kule Samburu. Sisi kama administrators tunafanya kazi dunia mzima, tunazunguka Kenya mzima. Mambo ya ushenzi ya ukabila sisi hatujui maneno, maana tumetembea kila wakati na kule sehemu kule unasaidia na watu ambao sio wa kwako, sio ndugu yako. Hapo utajua kwamba undugu sio kuwa jamaa tu, undugu ni ile binadamu mwingine ambaye mnakaa na yeye. Kwa hivyo mambo mengine ambayo yanaturegesha nyuma kwa kaunti kama hii ya Trans Nzoia, unapata Wakenya wote wako hapa, watu wanashinda wakizozana kwa mashamba, wanaumizana huku, unapata amani inavurugwa. Haitakani kuwa namna hiyo. Wakati tumekuja hapa sisi wote tunaleta those talents pamoja, takana kuwa tumeinua Trans Nzoia inaenda mbele. Kwa hivyo tunashukuru tunakuwa na mzee kama huyu. Kama ingekuwa ni mtu mshenzi mwenye hana akili, angepelekwa mahali pengine, sijui alizaliwa wapi, and yet yeye amekuwa hapa na amekuwa na bigger impact hapa. So ningependa kuchukua nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Eugene, waziri wetu wa ugatuzi. Kuna wageni ambao wamekuja nyuma pia, atawakaribisha, alafu baadaye atamkaribisha Waziri Macharia atufungie usemi wetu, alafu tutarudisha program kwa kanisa. Mungu awabariki sana, asanteni.